Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zangu dakika 10 inshallah hawezi kuzidi. Ndio tafsiri khutba yetu leo. Khutba yetu leo unwani yake ilikuwa, ndugu zangu Waislamu, tumepokea mgeni mpya, mwaka mpya wa Waislamu 1447 ya Hijria. Sasa ni hivi mwaka 1446 tumeaga, lakini hivi umri yetu kila siku na kuona sisi tunakaribia kwa kaburini. Zangu Waislamu, hotuba yangu ilikuwa imesimamia kuhama ni hijra, maana yake Mtume kahama kutoka Makka kaenda wapi? Madina. Na kuhama sehemu kwenda sehemu nyingine, kama sehemu umeishi unasikia dhiki na huwezi kutangaza dini yako, huwezi kudhihirisha imani yako, na hii wajib. Bal Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ameweka wazi kabisa mama manabii, Nabii Ibrahim na Nabii Lut na Musa alayhi salam, kabla ya Mtume sallam, na wao wamehama. Mfano Allah kamwambia, kasema kwa Nabii Ibrahim baada yuko Iraki na watu wa Iraki hawasikii, wamewasha moto, wametupa ndani ya moto, basi kahama akasema mimi naenda kwa Mola wangu, Mungu atanipa mimi mwongozo. Vile vile Nabii Lut alayhi salam na yeye ameishi pamoja na Nabii Ibrahim. Mpaka riwaya nyingine inasema katika sira ilikuwa Ibrahim, Nabii Ibrahim ni Lut mtoto wa mdogo wake, yani baba mdogo ni Ibrahim na mtoto ni Lut alayhim assalam. Na yeye akasema mimi nahama kwa ajili ya Mungu, maanake watu wake wakati umeleta ile kitu ambaye kinyume ya maumbile ya binadamu liwati, kahama asema mimi nahama nchi hii. Vile vile Sayyidina Musa alayhi salam na yeye amehama baada kamuua mtu wa Misri, kikoo hajakusudia, kafa bahati mbaya, lakini katoka kule wakati watu watakumuua. Vile vile wakati Musa alayhi salam ameishi Misri, wameona Firauni mezidi jeuri yake na asikii kitu na wao wako chache. Allah ameamrisha subhanahu wa ta'ala usiku hahame yeye na watu aende kwa upande wa baharini. Wote hao manabii wamehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Uislamu utakiwa uko sehemu dini yako huwezi kudhihirisha, imani yako huwezi kudhihirisha, hata kama una pesa, una neema, una nyumba, kila kitu. Kitu muhimu Waislamu kwetu ni rasilimali yetu kubwa kabisa ni dini yetu, ni imani yetu. Sasa na Mtume Muhammad na sahaba wameteseka, watu Quraysh wamemtesa, wameshindwa kudhihirisha imani yao, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha hawahame wapi? Kutoka Maka awaende Madina. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam kaambia wasahaba, nendeni ardhi ya Habasha, Ethiopia, kule yuko mfalme ana uadilifu, hapendi dhulma. Zamani Waislamu, Allah anasema wametoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wametolewa katika manyumba zao bila haki. Kwani imetolewa Maka wa sahaba na Mtume kwa ajili umesema Mola wetu moja moja tu, Allah yetu ni moja tu, Rabbuna Allah. Basi umesema wametolewa, wamepata sumbufu mbalimbali. Sasa tabata nini ndugu zangu Waislamu katika haraka haraka katika hijra hii? Tunakumbuka hijra leo, Mtume asema kahama Makka ameenda Madina, tabata faida gani? Darsa gani? Tabata darsa ya kwanza, Muislamu mambo yake lazima hapange, sio hii anaenda tu holela holela tu, yeye shakala bakala tu, anaenda tu hajui mbele nyuma. Sio tabia ya Waislamu. Waislamu takiwa apange mambo yake. Kama sisi hapa si hivi tuko safu, tumekaa vizuri, yuko imamu hapa, huwezi kurukuu kabla ya imamu, sio hii nidhamu. Sasa Waislamu katika msikiti tuna nidhamu. Hawezi kuja mtoto kupanda khutba, lazima tujue khatib nani, muadhin nani, ni ratiba. Sasa utoka nje mambo yako itakuwa vurugu, haipendezi. Mtume sallam wakati anaenda hijra kapanga nini? Kwanza ameenda kuingia mlima wa Thaur kujificha kule yeye na Abubakar siku tatu, na Abubakar kanunua Dirham takriban 5,000, ngamia mbili kubwa ambaye ya kwenda naye safari. Wamekaa kula siku tatu. Maana yake nini? Quraysh wanamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko katika hatari, kakaa kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma mtoto wa Abubakar anaitwa Abdullahi ili asikilize Quraysh kule wanasema nini kwa kuhusu Mtume. Na hii tunapata ushahidi wazi kabisa. Tengeneza watu wa askari kuchunguza watu fulani wanafanya nini ili asilete katika nchi yetu balaa, ni katika dini ipo. Quraysh wanasema nini dhidi yetu? Ikula Abdullahi mtoto wa Abubakar analeta ripoti ya kwanza. Asma binti Abubakar radhiallahu anhuma analeta chakula Mtume na babake, siku tatu wako ndani ya mlima wa Thaur. Isiyo mpango jamani. Ya tatu, ile watu asione athari kutembea ile Asma kuleta chakula asione. Wameamrisha mtu fulani kila Asma anakuja kurudi apitishe hapa mbuzi ili asionekane, maana wanatafutwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kajiandaa mtu Abubakar na yeye radhiallahu anhu alayhi salam, umejiandaa mtu gani atafaa sisi tukupeleka safari hii, atuongoza sisi. Maanake wao hawaendi moja kwa moja from Makka kwenda Madina moja kwa moja, hapa haiwezekani. Lana wa Quraysh wanatafuta tena, ametoa zawadi yoyote amemleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko hai au maiti, atapata ngamia 100. Watu wanapenda dunia, kila mtu kavaa bukta, anataka fursa hii, amehangaika ile apate fursa. Mtume anatafutwa, hawezi kwenda hivi, yuko katika hatari. Lazima badala kwenda Madina, wakati uko Makka, Madina itakuwa kwako ni north. Lakini Mtume hajaenda upande north, ameenda moja kwa moja kaskazini, kaenda junub. Ile watu wanatafuta wataenda wapi? Wewe kama mtu anakutafuta unajua wewe na Morogoro, sio nakusubiri Kibaha kule. Mtume kaenda njia tofauti. Hii wote ni taktiki na plan ambayo Mtume na Abubakar umefanya sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Usama ameeleweka vizuri. Na umechagua mtu anaitwa Abdullah ibn Urayqit Al-Laythi Al-Kinani. Huyu alikuwa sio Muislamu, lakini alikuwa mtaalamu, anajua njia ya jangwa. Jangwa hakuna miti kule. Sasa mimi nimepita hii jana hapa maarobaini, hakuna maarobaini wala embe wala nini, ni jangwa kabisa. Lakini huyu alikuwa mtaalamu wa jangwa, anajua. Abubakar kamchagua huyu mtu. Ya pili, ndugu zangu Waislamu, mtegemee Mola wako, lakini fanya sababu. Mtegemea Mungu na kama msikiti naomba Mungu anipe riziki. Riziki ya Mungu hawezi kuletea chakula kutoka mbinguni. Lazima ombe Mungu na wewe fanya sababu. Na wakati unasafiri sehemu lazima uchukue rafiki mwema. Sio unaona kuna mtu ambaye muhuni atakukoroga kule njiani, atakutashwishi. Mtume kachagua nini? Rafiki yake nani? Abu Bakar. Idh yaqul li sahibihi, rafiki yake. Sasa watu wanasema Abu Bakar sio Muislamu, sio hatari. Qur'an nasema Mtume hawezi kuchagua mtu ambaye sio Muislamu, ambaye mtu ovyo ovyo aambe siri yake. Ya tatu, Muislamu atakiwa katika kapata shida yoyote, mtihani yoyote, asitikisike, asidhuufike, hata kama mambo ngumu namna gani, amtegemee Mola wake, aamini lazima Mungu ataleta faraja. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wameingia katika banga wanajificha na watu wanamtafuta, wamekaa juu, mpaka Abubakar anatetemeka hivi, anasema Mtume Muhammad wako juu yetu hapa, kama mmoja wao ataangalia mguu yake ataona sisi. Sio hatari jamani? Wewe unatafutwa na watu wanakutafuta wao katika yuko banga au shimo, wako juu hapa, unamwona, utafanya nini? Sio watu watapata hofu kweli, Abubakar akapata hofu, lakini Mtume anamwambia usijali Abubakar, sisi tuko wawili, Mola yuko pamoja na sisi. Takao nini? Katika hali ngumu unatafutwa, adui yuko hapa atakuona, wewe mtegemee Mola wako, usidhoofike.
Ndugu zanguni, mtakie Muislamu afanye kitu cha tafaul. Tafaul ni vijui, lakini tatoa tafsiri yake. Tafaul maana yake dhidi wa nuksi, yani kila mapata balaa asema huona ni khairu kwangu, usivunjike moyo. Na Mtume alikuwa anapenda nani? Atafaul. Hata Mtume kawaida yake na tabia yake, muona mtu jina lake harb, vita, mwambie jina lako badilisha, weka silm, amani. Azile tunayo kero, kero nini? Badilisha, mbe imani, mbe jina nzuri, maana jina inaathiri katika maisha yako. Sasa hapa tupata wapi? Abubakar anasema wataona sisi, ambaye usijali, Mungu atulinde sisi, usigobe, usijali. Mtume kakaa madhubuti sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hakuna maradhi mwenyewe inakusibu, la adwa, lakini huenda maradhi atakusibu, lakini kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah. Sahabi mmoja kaja kwa Mtume akamwambia, ewe Mtume wa Allah, mimi ninayo ngamia fulani ana ugonjwa fulani, ugonjwa hii inaitwa jarab Kiarabu, nywele yake inaanguka ngamia, naona hii nitoe katika, asiingie katika ngamia nyingine watapata ugonjwa hii. Mtume akamwambia sawa, lakini huyu kwanza nani kamletea mgonjwa ugonjwa? Akasema Mungu. Sawa, uchukue tahadhari, lakini sio maana yake ugonjwa wenyewe itakufuata wewe, itakufuata kwa idhini ya Allah, lakini chukua tahadhari. Nimeelewa vizuri maneno yangu? Lakini usiamini unakula Panadol wakati kichwa unauma au dawa ya pressure au sukari. Kama unaamini dawa hii inaponesha mimi mwenyewe, huna imani. Hii ni sababu, lakini ashafi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wakati mwingine mtu dawa hii anakula haifanyi kazi dawa, utaomba dozi, daktari kubwa dozi kubwa sana, mbona sukari hashuki? Mungu hajataka, na mtu wakati anakufa. Ndugu zangu Waislamu, katika darasa tunapata Mtume alikuwa anapenda tafaul, yani kila mara anasema neno nzuri, kila mara anakuja balaa, yeye anaamini ni khairi tu, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ya faida ya tano tunapata katika sira hii hijra au kuhama hii, unaweza kufanya naye taamul mtu ambaye sio Muislamu. Abdullah ibn Urayqit sio Muislamu, Mtume kamtegemea katika hii hali ngumu, aongoze yeye masafara yake. Hii sio msafara kawaida, msafara ya hatari. Kila Muislamu unaweza kuamana naye katika mambo ya dunia bisharti, kwa sharti huyu sio anapiga vita Waislamu. Kama Wayahudi wanapiga vita ndugu zetu Palestina, hatumwamini hao. Lakini mtu ambaye sio Muislamu umeamini na kweli, muaminifu, mtaalamu mambo ya dunia, muamini. Mtume kama amini huyu mtu, laana Mtume kachukua Abdullah ibn Urayqit ile yeye mtaalamu wa njia, sio hivi, kama amini pamoja yeye ilikuwa sio Muislamu. Ulama wengine wanasema amesilimu, lakini Ibn Hajar Asqalani anasema kauli rajih, huyu hajasilimu, amekufa mpaka yeye katika alikuwa sio Muislamu. Pamoja hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemtumia. Dini yetu sio dini ya ubaguzi. Mtu yeyote ambayo wewe na wewe yeye tofauti imani, unaweza kuamana naye kwa mambo ya dunia, madama amejua huyu mtu ana muaminifu, ana kweli, mtaalamu fulani, unaweza kumwamini. Dini yetu haijakataza hivi, na hii dini yetu dini ya udulifu. Ndugu Waislamu, mwisho Mtume kahama kutoka Makka kwenda Madina, ilikuwa anagopa vita, ilikuwa mwoga, waliyadhu billah, au alikuwa amekosa madaraka hapa Makka, kule ameenda ili apate madaraka awe kiongozi, au kule tapata kidogo heshima, hapa heshima amekosa. Sababu yeye kuhama ilikuwa kitu hii? La, sio hivi. Mtume alikuwa katika watu Allah ameumba duniani hakuna mtu shujaa kama yeye. Katika Ghazwat Hunain, wakati wa sahaba wamesambaratika, wengine wamerudi Madina, Wabaki mtu asana wa sahaba wachache, hajakimbia sallallahu alaihi wasallam. Anasema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi mtume wa Allah sio uongo, mimi mtoto wa Abdul Muttalib, siwezi kukimbia. Amebaki sallallahu alaihi wasallam. Sasa kifupi, ndugu zangu Waislamu, kama nataka mali au nataka heshima au alikuwa anataka yeye awe kiongozi, Quraish umempa hii fursa akakataa. Umemtuma Quraish mtu mmoja anaitwa Utba bin Rabia, kaambia ndugu, mtoto wa ndugu yangu, anaongea na mtume huyu, ametuma Quraish, hebu nenda kwa huyu kijana, naona kama dini yake inasambaa, hawezi kumzuia, hebu nenda kwa mtu aongee naye. Sasa mimi nimetuma wazee wa Quraish, mtoto wa ndugu yangu, kama unatafuta mambo hii, dini hii mpya umeleta, unatafuta wewe mali, takusanya hizi mali yetu yote, utakuwa wewe katika Makka mtu tajiri namba 1. Kama unatafuta sharafu na heshima, utakuwa wewe heshima katika hii, wewe utakuwa ni mtu una heshima kabisa, na hakuna katika Quraysh mtu anachukua maamuzi kitu fulani mpaka tulete kwako, mpaka wewe ukubali. Wewe umesema yes, kabisa no, takataa. Ya tatu, kama unataka ufalme, takujalia wewe mfalme wetu, kiongozi wetu katika Makka. Na kama ya nne inakuja hii mashetani anakukoroga hii, tunayo watu wa kupiga ramli hapa, wachawi tunayo, tutakutoa hela yetu mpaka tutakutibu. Ngapi? Nne. Sikiza Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, afarakta ya Abul Walid, baba Walid, umemaliza maneno yako? Mbona amesikiliza? Mbona heshima? Hata mtu wewe yuko dhidi yako anaongea, msikilize, hata kama maneno yake yeye wewe hukubali naye, lakini mheshimu, msikilize. Mtume amesikiliza. Upuuzi mtume akasikiliza. Lazima umheshimu watu, hata kama unatofautiana naye katika imani au katika dini. Anasema nimesikia kwako Abul Walid, nasikia kwangu kwako, message kwako ushafika, message sent, lakini sikiliza yangu. Anasema kaanza nini? Kasoma surat Hamim, Fussilat, Hamim tanzilu min arrahman arrahim kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Kasoma aya hii mpaka fika aya 13. Mungu anasema kama wamekataa Qur'ani hii, na mimi namwambia hawa watu, namhadhirisha, itakuja kwao sa'iqa, itakuja maangamio kwao, wataangamia kama Allah ameangamiza watu Ad na Thamud, mpaka mwisho aya. Amerudi kwa kusema maana jamani, huyu sio mimi wachawi namjua, alikuwa na akili sana. Huyu sio mchawi, na huyu sio shairi, na huyu sio mtu wa uongo. Mimi na saha wangu wazee wametuma kwa mtu umekaa naye munakasha, huyu mtu achana naye, huyu ana haki, kitu anaongea si kawaida. Akasema hivi. Ya mwisho, Quraysh baada ameona dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasambaa na hawezi kumzuia, wameenda kwa mzee Abu Talib. Mzee Abu Talib, kijana wako yuona mtetea, mtoto wa ndugu yako ameshutumu masanamu yetu na ametasizi kama si hatuna akili wajinga. Chukua kitu mbili, mzuie huyu au wewe toka katikati yetu, sisi tutadili naye huyu. Kaenda Mtume Abu Talib kwa Mtume, manangu simamisha hivi watu na nini. Kaongea na Mtume akasema, wallahi na hapa kama jua inaweka katika mkono wangu kulia na mwezi katika mkono wa kushoto, yani jua na mwezi unaishi wapi? Juu. Yani mpaka ulete hapa chini, maana mpaka ufanye kitu ngumu ya yote, mimi siko tayari, ile niache dini yangu, hii dini ya Allah haiwezekani mpaka nife. Hii hadithi Umar hadithi anasema ni hadithi ina sio sahihi, lakini ulama sira katika sira wametaja sana, na ulama wanasema ni mashhur, inakubalika mtu kutumia kwa ajili ya mashhur wake, na ulama wamekubali kisa hii mashhura, na kama kitu mashhur itakuwa sahihi, lakini kwa sanad عند ulama alhadith, hadithi hii sio sahihi. Mwisho ndugu zangu, ni mwisho kabisa. Tukumbuka leo hijra, Mtume amehama Makka ameenda Madina, ishapita Miaka 1446, sisi tunaingia miaka 1447. Lakini sisi mimi na wewe nitakiwa tuhame maasi Mungu, tuhamie kumtii Mola wetu, tuhame katika tumejisahau sisi mambo simu, mambo hoyo, mambo dunia, mambo ambayo Mungu haridhiki, mara nyingine mambo ambayo hakusaidii kabisa. Tuhame, tutaje Mungu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, hakika mtu amehama kabisa, tuseme fulani huyu ukafanya hijra. Mtume anasema yoyote anaacha kitu ambaye Mungu amekataza na anafanya kitu ambaye Mungu ameamrisha. Hii ilikuwa hotuba yangu kifupi. Jazakumullahu khaira.